Sasa mwanamke mwanauamsho ni mtu wa maombi. Mwanamke mwanauamsho ni mtu wa maombi, na nitajitahidi kukimbia kwa kadri iwezekanavyo. Mwanamke mwanauamsho, ninataka kukuambia, unataka kutembea na Mungu, maombi sio uchaguzi, maombi ni lazima. Luka 18:1, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia mfano. Luka 18:1, Yesu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Yesu akatoa mfano mwingine kwamba mtu alitembelewa na rafiki yake usiku, akawa hana mkate wa kumwandalia mezani. Yule aliyetembelewa akaenda kwa jirani yake ambaye ni rafiki yake, akamgongea mlango, akamwambia, ndugu yangu, usiku huu nimetembelewa na rafiki yangu na ninahitaji kumwekea kitu mezani, naomba tafadhali nifungulie mlango unipe mkate. Biblia inasema ya kwamba yule aliyeko ndani atamwambia, nimekwisha kulala mimi na mke wangu na nimefunga milango. Na Yesu akaendelea kusisitiza kwamba yule wa nje ataendelea kugonga na kusisitiza na yeye, na wa ndani atamwambia nimekwisha kulala. Alafu Yesu anasema wa nje ataendelea kugonga na yule wa ndani itabidi afungue mlango. Hatafungua mlango kwa sababu ni rafiki yake, lakini atafungua mlango kwa sababu aliyeko nje ameamua kuto kuacha kugonga mpaka afunguliwe mlango. Nani ananisikia? Nilipokuwa Dar es Salaam, kuna rafiki mmoja, yeye ana kibanda chake cha kuchaji betri, na nilipeleka betri yangu aichaji, na nikaja kuichukua usiku saa 3 sijui saa 4, akawa amekwisha kulala. Hapo kuna kituo cha bodaboda, wakaniambia huyu jamaa akishalala hafunguagi mlango, kwa hiyo hapo uje tu kesho. Mimi nikaambia atafungua. Akasema hawezi kufungua mlango. Na mimi najua kanuni ya Biblia inasema ukigonga na ukigonga itabidi afungue kwa sababu ya usumbufu. Kwa hiyo na mimi nikatumia hii kanuni, nikagonga, nikaambia naomba betri, naondoka usiku, na nilikuwa nasafiri kweli usiku. Anisikii. Nikasema naomba betri yangu, nimekuja kuchukua. Amenyamaza kimya. Nikagonga, nikagonga, amenyamaza kimya kama walivyosema. Wakaniambia huyo hatafungua. Nikakaa hapo mlangoni nikaambia najua unanisikia, na mimi nitagonga hapa mpaka asubuhi. Najua unanisikia, kwa hiyo wewe bora tu ufungue mlango unipe betri niondoke, alafu nikuache ulale. Nikagonga, akakasirika akasema nini unanisumbua? Nikaambia nakusumbua kwa sababu una betri langu. Nimeshalala. Nikaambia mimi siondoki kwa sababu saa 10 usiku natakiwa kusafiri, kwa hiyo nipe hilo betri. Akaongea pale, mwisho wa siku akafungua mlango akanipa betri. Kwa hiyo nikawa mtu wa kwanza ambaye nimemsababisha afungue mlango kinyume na utaratibu wake. Na Yesu anatuambia mfano huo huo, Baba wa mbinguni, kama kuna kitu unakitaka, gonga huo mlango mpaka atafungua, mpaka ataachia. Ndio sababu anasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Katika maombi kuna wakati unajisikia kuomba na kuna wakati hujisikii kuomba. Kuna wakati ukiomba unahisi maombi yako yanasikika, na kuna wakati ukiomba unahisi maombi yako hayasikiki. Hizo ni hisia zako. Lakini nataka kusema wakati unahisi kama anasikia, anasikia. Na wakati unahisi kama hasikii, Anasikia. Moja ya kitu shetani amejenga ndani ya watu ni kuwaaminisha watu kwamba Mungu anaona dhambi zao sana kuliko kuona maombi yao. Ndio sababu mtu akifanya dhambi atasikia hatia hapo hapo, ataonyeshwa kwamba amekosa. Hata akitubu anaonyeshwa kwamba hajasamehewa. Lakini anapoomba haonyeshi kama Mungu anasikia. Nataka nikuambie vipi, wakati unawaza Mungu anaona. Biblia inasema umelifahamu wazo langu tokea mbali. Unajua kutoka, unajua kuingia kwangu. Hakuna neno lolote ulimini mwangu usilolijua Bwana. Hakuna maombi unayoyaomba ambayo Mungu hasikii. Na kama hajajibu, anajua kwa nini hajajibu kwa wakati huo unaotaka. Maana yake usiache kuomba. Paulo katika kitabu cha Wathesalonike 5:17 anasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Ukiamua kuombea jambo usiache mpaka litokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuamuru vitu vikatokea. Maombi huzaa matokeo. Muombaji ni mtu wa matokeo. Hawezi kutokea muombaji mahali na matokeo yasiwepo. Tunataka vitu vitokee, ni lazima tupate watu ambao wanaweza kupiga magoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna namna unaweza kusababisha matokeo bila maombi. Huwezi kumpata mtu yeyote mkuu wa Mungu ambaye sio muombaji. Tafuta, soma Biblia, angalia historia yote ya dunia. Hakuna mtu yeyote ambaye amesababisha matokeo bila maombi, na hakuna mtu yeyote ameomba asipate matokeo, kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana. Tunaishi katika kipindi ambacho shetani ametengeneza mfumo wa kuwaaminisha watu kwamba kuna watu special wa kuomba na kuna wengine wa kuombewa. Na ndio sababu sasa hivi kuna makanisa ya maombezi, sio ya waombaji. Na watu wanafikiri ni kitu kizuri. Hakuna mahali, yani ni mistari michache sana kwenye Biblia inayosema ombeeni, ombeweni. Lakini mistari mingi kwenye Biblia inasema ombeni. Maana yake tutengeneze Wakristo wanaoweza kuomba. Na ikitokea mtu muombaji mahali, shetani anamuogopa huyo mtu. Na ananisikia kitu nazungumza. Na atajaribu kumfrustrate, kumuonyesha kwamba anachokifanya ni bure. Nataka niwaambie hakuna maombi ya bure. Unaweza kuombea mtoto wako alafu akaonekana kwa kadri unavyoomba ni kama ndio anaharibika. Nataka nikuambie ni uongo, mfamaji hakosi kutapatapa. Lakini ukweli ni kwamba hakuna maombi yanaenda bure. Niliambia baba yangu lazima aokoke, na aliokoka ndo akafariki. Mama yangu ni Muislamu, hataki hata kusikia habari za Yesu. Nimemwambia kwa kuwa tu umenizaa utaokoka. Sasa wakati nikimwambia habari za Yesu anakataa kabisa, yani inaonekana kama haiwezekani, na mimi naona inawezekana. Kuna jambo unalifuatilia linaweza likaonekana kama haliwezekani, na nataka kukuambia linawezekana. Linawezekana. Maombi. Nataka nikwambie ninamwamini Mungu sana. Huwa naweza nikasikia taarifa, lakini nikikumbuka kwamba naweza kupiga magoti, ninajua tunaweza kubadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Mungu akitaka kutimiza kusudi lake popote, huinua mtu mwenye kutambua nyakati. Anainua mtu mwenye kutambua nyakati. Huyo mtu mwenye kutambua nyakati anaanza kukaa na Mungu, alafu anaruhusu vitu vitokee. Amos 3:3 na 7. Amos sura ya 3 mstari wa 3 na mstari wa 7. Anasema hivi, je, Amos 3 Mstari wa 3 na mstari wa 7. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Maana yake mstari wa 7 anasema hakika Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Maana yake Mungu anapotaka kufanya jambo katika jamii yoyote lazima ampate mtu atakayefanya mapatano naye. Maana yake lazima apate mtu ambaye ataamua kutembea naye, na Mungu anatafuta hao watu. Alipompata Henoko alitembea naye kwa miaka 300. Miaka 300. Yaani kuna nyakati Mungu anashuka anatembea na Henoko, wanazungumza na Henoko. Yaani anaacha kila kitu kwa sababu kuna kiumbe tu mmoja duniani mwenye mwili, lakini ametambua nafasi ya kutembea na kukaa na Mungu. Mungu anaheshimu hilo sana. Akashuka anakaa na Henoko. Ikafika mahali akaona hapana, isiwe shida. Akamchukua Henoko akaondoka naye, akasema na asife, asionje mauti. Huyo ndio mtu wa kwanza duniani kunyakuliwa, kuondolewa na Mungu, na alitembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui ni kwa kiwango gani Mungu anakutamani, na ndio sababu Biblia iko wazi, anasema Roho wa Bwana anakuonea shauku kama nini, anatafuta muda wa kukaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafuta. Yesu alipokuwa duniani akasema, ni kali ninayo mambo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Inahitajika Roho Mtakatifu aje, kwa sababu Mungu ana vitu vikubwa kuliko unavyovifikiria. Anataka kufanya na wewe, anataka kufanya na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Unajua akili zetu zinaweka mipaka. Moja ya kitu kinachotusumbua ni akili, fahamu ndicho kinachopingana na mambo ya Mungu. Lakini nataka kuambia, mpe Mungu nafasi ya maombi. Kuna mtu mmoja malaika alipomtokea akamwambia, Daniel, wewe ni mtu unayependwa sana na Mungu. Malaika akamwambia, mambo haya hayatakupata wewe. Wewe ni mtu unayependwa sana na Mungu. Kipindi hicho Agano la Kale. Moja ya sifa ya Daniel, alikuwa ni mtu wa maombi, nitazungumza baadaye. Lakini nataka niwaonyeshe, Mungu anapotaka kufanya kitu duniani lazima ampate mtu. Nataka nikupe mfano wa watu wawili, mwanaume na mwanamke, na waliandikwa pale makusudi ili ionekane kwamba Mungu anapotaka kufanya jambo anatumia wanawake na anatumia wanaume. Na Mungu anataka mahusiano na wanaume na wanawake. Ujio wa Yesu duniani ulikuwa ni mpango wa Mungu tangu kuumbwa, tangu Adamu alivyoasi. Yesu alikusudia kuja. Hilo ni wazo la Mungu, sema amen. Na kwa kuwa hilo ni wazo la Mungu, yani maana yake Mungu alitamani Yesu aje ili wanadamu waokolewe. Lakini nataka niwaambie, hakuna namna Yesu angekuja bila mwanadamu kuwepo katikati. Na nataka nirudie hapo hapo. Kama asingetokea mwanadamu mwenye ufahamu, mfano Bikira Mariamu kujitunza, Yesu asingekuja. Kwa sababu ili aje lazima apatikane Mariamu, mwanamke ambaye amekaa katika nafasi yake. Sasa niwaambie, ni wazo la Mungu Yesu aje, lakini ili Yesu aje lazima apatikane Mariamu. Naomba nisikie amen. Lakini ili Yesu aje lazima apatikane Ana binti Fanueli. Ukisoma sura ya pili ya kitabu cha Luka mstari wa 36 na 38, Biblia inasema hivi: palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri. Umri wake ni miaka mingi, haifahamiki. Alikuwa amekaa na mumewe miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Miaka 84 ndio miaka ya ujane, sio umri wake, ni miaka ya ujane. Baada ya mume kufariki, amebaki bila mume kwa miaka 84.
Anasema haondoki hekaluni, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Yesu alipoletwa hekaluni, yule mama naye alitokea kushuhudia kile alichokuwa anakiombea. Maana yake nini? Ujio wa Yesu Kristo ulisababisha mtu apoteze mme, ahamie hekaluni kwa miaka 84, usiku na mchana anafunga, anaomba, anaabudu. Mwanadamu anayeyasimamisha mapenzi ya Mungu. Kuna mtu hapa ataanza kusema inawezekanaje miaka 84 unakaa hekaluni? Unajua, ukiwa katika mwili, ngoja niwaambie kitu. Kwa kadri unavyotembea na Mungu, kuna namna unabadilika. Na kwa kadri unavyobadilika, kuna namna vitu vya mwilini vinaanza kupotea, alafu vitu vya rohoni vinaanza kuongezeka. Unaweza kuangalia mtu anaitwa Musa. Musa alienda mlimani akakaa miaka siku 40. Hali anywi. Aliporudi akakuta Israeli imeasi, akavunja zile mbao kwa hasira, hakwenda kula chakula, akarudi mlimani, akakaa tena siku 40 usiku na mchana. Kwa kadri unavyomsogelea Mungu, kuna vitu vya kibinadamu vinapoteza mashiko, alafu kuna vitu vya kiroho vinapata nafasi ndani ya maisha ya mtu. Kuna vile vitu ulikuwa unaona huwezi kuishi bila kuwa navyo, unaanza kuishi bila kuwa navyo. Kuna vile vitu ambavyo vilikuwa ni kipaumbele ndani ya maisha yako vinaanza kukosa mashiko ndani ya maisha yako. Kwa kadri unavyojizamisha, kuna vitu vya kiungu vinaanza kuumbika ndani yako. Kuna vitu vya dunia vinaanza kupoteza. Kuna sauti nyingine unaanza kuisikia ambayo wanadamu wa damu na nyama hawawezi kusikia. Kuna namna mvuto mwingine unatokea ndani ya maisha yako. Kwa hiyo huyu mama, na jana niliwaambia, kama sio jana sijui ni lini, lakini nilisema kwenye huu mkutano au ni ule wa juzi, nikawaambia kuna wakati nilikuwa naabudu, alafu wakati ninaabudu nikaingia, nikashangaa nimehamishwa, nikaingia mahali. Ngoja niwaambie, unaweza kuona kukaa na Mungu ni kazi. Nilienda mahali nikasikia mazingira ambayo mpaka nikaanza kumuuliza Mungu, ukikutana na haya mazingira hakuna mtu atakwambia kaombe. Ngoja niwaambie, nakwambia nilisikia hali kwenye mwili wangu ambayo sijawahi kuisikia na sijui nikuambieje unielewe. Maombi ni kazi kama uko tu mwilini, lakini maombi sio kazi ukiwa katika roho. Nataka nikuambie katika roho kuna mahali panaitwa ulimwengu wa roho. Ni ulimwengu halisi, una viumbe halisi, una mazingira halisi, na mwanadamu ni roho ambaye ana nafsi anaovaa nyumba inaitwa mwili. Wewe sio mwili, asili yako ni rohoni. Maana yake kuna mahali ukinyanyuliwa, kuna mahali ukifikishwa. Mungu, Daudi anamwambia Bwana, nipandishe juu katika mwamba mahali nisipoweza kupanda. Kipindi cha Daudi aliweka sanduku la agano mahali, alafu jua lilipowaka kile kivuli cha sanduku kilikuwa yani jua linapotokea yeye alikuwa anakaa nyuma ya lile sanduku, anakaa katika kile kivuli, anamwambia Bwana, nipandishe juu ya mwamba, mwamba nisiyoweza kuupanda. Maana yake kuna mahali pana uwepo wa Mungu. Daudi mwenyewe anasema heri mtu yule ambaye Bwana atamfungulia malango ya nyua zake. Anauliza, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika maskani ya Bwana? Ni nani atakayefanya hema yake katika nyumba ya Bwana? Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna mahali panaitwa nyua za Bwana. Kwa kadri unapoomba kuna mahali unapandishwa. Kuna wakati Mungu akifungua mlango kama alivyotufungulia mlango hapa asubuhi ya leo, Bwana akifungua mlango kuna mahali mnaenda hamjawahi kuanza kufika katika jina la Yesu. Nazungumza kwa habari ya Hana kukaa miaka 84 akikaa mbele za Bwana akiatamia maono ya Yesu Kristo kuzaliwa. Mstari wa 38 anasema huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake, akatoa habari za Yesu. Mariamu na Yusufu wanashangaa kwamba wao walibeba ujauzito, Mariamu alibeba ujauzito, lakini ujauzito, kuna mama kabla Mariamu hajazaliwa, kuna mama alikuwa anaomba kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Tunapozungumza matendo makuu ya Mungu, kuna watu tusiowajua, kuna watu ambao wamekaa mahali wanaomba kwa ajili ya matendo makuu.
Ya Mungu. Tunapoona ni majibu ya watu wengi katika jina la Yesu. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Sikiliza, na hakuwepo, hawa ni wawili walioandikwa, lakini anasema na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi. Maana yake kuja kwa Yesu kulikuwa na akina Ana na wengi wasiofahamika waliokuwa kwenye maombi mazito kwa ajili ya ukombozi. Lazima uelewe hicho kitu. Lakini Biblia imeamua kuchagua watu wawili ili kuonyesha kwamba wanaume na wanawake. Sura hiyo ya pili mstari wa 25 mpaka 31 anasema hivi: na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeon, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Yeye mwenyewe alipokea mkononi mwake, akamshukuru Mungu akasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote. Maana yake tunaona na huyu mzee, sijui Mungu alikutana naye akiwa na miaka mingapi, lakini ninachokijua Mungu Roho Mtakatifu anamwambia Simon, hutakufa mpaka umemwona Mwokozi, umembeba mkononi. Na ndio sababu yule mama alipoingia hekaluni, Roho akamwambia Simeon, nenda sasa kamuone Yesu. Akaingia pale hekaluni akambeba mtoto, ndio akaanza kusema sasa, kwa macho yangu yameuona wokovu uliouweka tayari. Akaanza kutabiri mambo makubwa, wakina Yusufu wanashangaa katika jina la Yesu. Wakati unafikiri uko peke yako, hauko peke yako, kuna Ana. Wakati unafikiri uko peke yako, hauko peke yako, kuna Fanuel. Wakati unafikiri kuna Simeon. Wakati unafikiri uko peke yako, hauko peke yako, kuna watu wengi. Na nataka niwaambie majira haya ni majira ya uamsho. Na nataka nikuambie Mungu anagusa kila mahali kwa habari ya uamsho, hata shetani afanyeje. Ilifika mahali Elia akafika mbele za Mungu akamwambia, ninaona wivu kwa ajili ya Bwana, wamewaua watu wote, mimi peke yangu nimebaki. Israeli nzima imemwacha Mungu, Israeli nzima imepotoka, niko peke yangu. Mungu akamwambia, vizuri mtumishi wangu, lakini hauko peke yako. Akasema, nimejisazia katika Israeli watu 7,000 ambao hawajapiga goti kwa Baali. Nataka nikuambie, hauelewi kitu kinaendelea. Nachotaka kusema ni saa ya uamsho, na nataka nikuambie kuna watu zaidi ya sisi ambao wanaomba kwa ajili ya uamsho. Nataka niseme hili wimbi halizuiliki. Hili wimbi halizuiliki, lakini ingia ndani ya kundi la kuleta uamsho katika jina la Yesu. Niko mahali hapa nikikampeni ya kwamba geuza moyo wako kwa ajili ya uamsho sasa. Elekeza moyo wako kwa ajili ya hichi kitu ambacho Mungu anakifanya. Bwana anatamani kutumia mikono yako, lakini hajapata muda wako. Kama kuna kitu kinatuchukulia muda, simu. Nimeng'oa kwenye hii simu kitu kinaitwa Facebook, nimeng'oa kwenye hii simu kitu kinaitwa Instagram, nimesema itabaki hapa kama kuna kitu ninapost. Kuingia kwenye kompyuta sio mara nyingi, lakini kwenye simu ukikaa tu mahali utajikuta umeshaingia kwenye simu. Ukienda hapo utajikuta umeingia hapo. Nikaing'oa nikasema haikai huku. Acha Biblia ikae huku, lakini sio Facebook haikai kwenye simu yangu hapa. Sio Instagram haikai hapa, kwa sababu huyu ni shetani kabisa. Kama muelewi kitu nazungumza. Imefika mahali muda wetu mzuri na Mungu tumenyang'anywa na simu. Nyakati zetu bora tumenyang'anywa na simu. Nyakati zetu bora tumenyang'anywa na tamthilia. Na nataka nikwambie, wakati unaangalia tamthilia, jua kuna miujiza unapoteza. Wakati unang'ang'ana na simu, elewa ya kwamba kuna kiwango fulani cha nguvu za Mungu kinapita pembeni kwa sababu umeshindwa kukaa katika nafasi yako. Katika jina la Yesu ni wito wa maombi. Mwanamke mwana uamsho ni mwanamke wa maombi katika jina la Yesu. Sema amen. Sisikizo sauti. Sema amen. Sawa kabisa. Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Ezekiel, sura ile ya 22:30, Ezekiel 22:30, anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Ezekiel 22:30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye Tengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije kuiharibu, lakini sikuona. Maana yake Mungu anataka, Mungu mwenyewe anatamani kuponya nchi, lakini hapati mtu. Hapati mtu. Anatamani aone mtu ambaye atauelekeza moyo wake kumwambia Bwana, niko kwa ajili ya nchi, Bwana, nipo kwa ajili ya watu wangu. Amtumie huyo mtu, lakini hajaona. Hapa Tanzania Bwana anatafuta. Nilikuwa nawaambia watu, kuna watu wanakufa kwa kansa, lakini hawajakusudiwa kufa kwa kansa. Kuna watu ambao wanakufa kwa magonjwa, lakini miujiza yao iko ndani ya mikono yao, mikono yako. Maana yake kama ungemwomba Mungu kidogo, kuna namna kansa ilikuwa inaachia watu. Kama ungemwomba Mungu kidogo, kuna watu wananyongwa na shetani. Nataka nikuambie, sio mapenzi ya Mungu watu kufa, lakini kama kanisa halitasimama kuomba, watu watakufa. Nani anaelewa kitu nazungumza? Ukiona vitu vinafanyika ni kwa sababu vimetengenezwa. Vimetengenezwa, havitokei venyewe. Ukiona uamsho, uamsho hautokei wenyewe. Uamsho unapigiwa goti mahali. Ukiona mahali mtembeo fulani wa Mungu, kuna watu wamekaa mahali. Ukiona uponyaji wa watu, kuna watu wamekaa mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuombea katika jina la Yesu, Bwana abadilishe moyo wako. Na kuombea katika jina la Yesu. Na najua kabisa kuna roho ingie ndani yako, ujisikie kuomba. Usiku uombe, asubuhi uombe, mchana uombe, uliitie jina la Bwana. Ngoja niwaambie kitu. Kuna vitu vinatokea huwa tunahisi ni kawaida. Kuna watu wanaumwa tunafikiri ni kawaida. Kuna magonjwa mengi tu sio kawaida. Biashara za watu zinakufa wanafikiri ni kawaida. Sio kawaida. Waefeso 2:1-3. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na kwa sababu ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa. Natamani uisikie hiyo sasa, katika wana wa kuasi. Unaposikia kwamba roho inafanya kazi sasa katika wana wa kuasi, naomba uelewe hivi, sio tu kwa ajili ya kuwapotosha, lakini kwa ajili ya kuingiza ajenda za adui. Yaani kuna watu wanatembea hawajui, lakini wamebeba ajenda za adui. Kuna watu ni maagent kwa kujua, kuna wengine ni maagent kwa kutokujua. Unaelewa kitu nazungumza? Shetani anatumia wanadamu kuingiza ajenda. Anasema ambazo zamani sisi nasi tulienenda kati yao katika tamaa ya miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na kwa nia tukawa kwa tabia yetu watoto kwa hasira kama na hao wengine. Watu wanasema wazungu wanatuletea ushoga. Kwa taarifa yako, wazungu hawakuwa na ushoga. Ushoga umeingia kwa wazungu kama ambavyo unaingia hapa. Nani ameelewa kitu nazungumza? Umeingia. Ushoga umetoka kwenye ulimwengu wa roho, umetengenezwa kule. Hata magonjwa unayoyaona, magonjwa yanatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio sababu angalia hata movie nyingi. Hii movie, angalia hii corona iliyopiga watu hapa. Walishafanya movie yake siku nyingi. Huko kuzimu inatengenezaga mambo yake na mengi wanayaimba. Sikiliza nyimbo zao, utakuta katika nyimbo zao baadaye wanachokiimba kinatokea. Au unakuta katika movie wanazozifanya, unaona wana active, baadaye hicho walichokiact miaka mingi unakuja kinatokea huko. Kwa kuna watu wanatengeneza. Maana yake nini? Ili kuzuia, unazuia kwa wewe kuingia katika ulimwengu wa roho. Maana yake ulimwengu wa roho kwa ulimwengu wa roho unapambana. Huwezi kuja hapa wewe umebeba panga, mwenzako amebeba bunduki, alafu mpigane. Haiwezekani. Huwezi kuwa unakula ugali alafu unaongea na mtu ambaye wenzako wao wanalazwa kwenye majeneza, wanazindikwa huko, wameingizwa katika roho za kipepo. Sisi tunalala tu mpaka asubuhi. Unalala saa 2, unaamka saa 2. Unalala saa 2, unaamka mpaka mate yamekuja mpaka huku kwenye kifua. Alafu unataka matokeo yatokee. Matokeo hayawezi kutokea. Mtu mmoja akaniambia, unafanya kazi na huyu mzee, kama yeye halali wewe usilale kabisa.
Na ni kweli, kuna wakati najiuliza kwa nini niko mtunza hazina? Hii tu inaninyima kula chakula mara nyingi. Najiuliza kwa nini? Alafu ni matusi, unakuwa mtunza hazina, kiongozi, alafu WWK wamejazana hapo, unaongea nao wakati tayari nimekula ugali. Haiwezekani. Unakuja kuongea. Eleweni, umekuwa kiongozi wa tawi. Kuna watu wana matatizo, uko juu yao, unakula chakula Jumatatu mpaka Ijumaa. Haiwezekani. Hayo ni matusi. Haiwezekani. Kuna watu wako juu chini yako ambao wanakusikiliza, wanategemea kitu kutoka kwako, na unakula chakula Jumatatu mpaka Jumapili. Nasema hayo ni matusi, haiwezekani. Ni lazima ujue kama utafunga kwa ajili yako, funga kwa ajili ya watu walioko chini yako. Kama hutamtafuta Mungu kwa ajili yako, mtafute Mungu kwa sababu ya kundi ambalo unaliongoza, kanisa ambalo unalisimamia, kwa ajili ya ajenda za Mungu zisimame. Nani ananisikia kitu nazungumza? Efeso 6:12 anasema, kitabu cha Efeso 6:12 ni mistari unaijua, lakini naisema tena. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Efeso 6:12. Kushindana kwetu si juu ya nyama. Hatushindani na watu kwa maneno. Hatutashindana na watu kwa nguvu za kawaida, lakini tutashindana na kuleta matokeo kwa kujua kupiga magoti na kuliitia jina la Bwana. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Hauwezi kuliitia jina la Bwana na kitu kisitokee. Mungu anaongea na Israeli, anasema sikusema nanyi kwa siri, sikusema nanyi katika giza, nimesema na ninyi hadharani. Sikuiambia nyumba ya Yakobo initafute bure. Biblia inasema ya kwamba hauwezi kupiga magoti mahali na ukamwita Mungu anayepumua, ukamwita Mungu aliye hai, ukamwita Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akanyamaza kimya. Katika jina la Yesu, Biblia inasema ukibisha anafungua, ukimtafuta anasikia, ukigonga unafungulia mlango, ukiita anaitika. Hauwezi kumtafuta Mungu akanyamaza kimya. Nani ananisikia? Nasema ninamwamini Mungu sana. Ninamwamini Mungu sana. Namkumbuka kijana anaitwa Daniel. Jana nilijaribu kuzungumza kidogo. Daniel, ngoja niwaambie kitu. Kwa kadri unavyomtafuta Mungu, kuna namna ananyanyua viwango vyako. Kuna namna ambavyo anafunua siri zake. Kwa kadri unavyoendelea kuwa committed kumtafuta, kuna vitu ulikuwa hujui vinaanza kuonekana. Ngoja niwaambie kitu. Sisi ni limited, sisi tuna mipaka. Hata katika kufundisha kwetu kuna mipaka. Yamkini umefika mahali unaona kwamba mimi ninaweza kufundisha kitu gani hapa? Yaani ni kama unaona hakuna tena kitu cha kufundisha. Lakini nataka nikwambie kuna mahali ukienda utashangaa umeongezewa ukamba, alafu unaanza kujiuliza hiki ninachofundisha nimekitoa wapi? Nataka nikwambie kwa baba yetu kuna vitu vingi sana. Kuna vitu, kuna hazina nyingi sana zilizofichwa. Inafika mahali katika ubinadamu wetu, inafika mahali tuna mipaka ya vitu kutokea. Kuna mipaka ya kuona matokeo. Nataka nikwambie kuna mahali panaitwa mahali pa siri. Pale mahali pa siri ukienda unaanza kushangaa Mungu anakunyanyua. Namkumbuka mzee Lazaro, nimesoma vitabu vyake sana tu. Mimi nimesoma vitabu vingi. Na hii simu yangu hapa ina vitabu zaidi ya 600 hapa. Viko hapa. Na nasoma vitabu. Kuna siku anasema Mungu alianza kumbadilisha mpaka baadaye uchungaji, uinjilisti, ualimu. Baadaye mara ya mwisho kwenye miaka ya 90 Mungu akaweka kitu cha unabii ndani yake. Na ndio kipindi anasema nilikuwa kwenye chumba, Mungu akawa anasema na mimi kwa ajili ya taifa la Tanzania. Akaona jeneza likiwa linazunguka chumba. Sijui kama mlishasoma hiyo habari. Kwamba Mungu akaanza kuzungumza, akaanza kuonyesha kwamba Mungu huinua watu. Yaani maana yake anaweza kukupa hichi kitu. Akiona unakitendea kazi kikamilifu, unashangaa anakunyanyua, anakupeleka katika daraja jingine. Shida iliyoko, watu wameridhika na hatua walizonazo. Watu wameridhika na viwango walivyonavyo. Wanafikiri hapo ndipo Mungu amemalizana na. Nasema Bwana hajamalizana na wewe. Haunielewi kitu nazungumza. Bwana hajamalizana na wewe. Kuna mahali anataka Peleka. Kuna mafunuo anataka kuyaachia, kuna upako anataka kukupaka. WWK, mnanielewa kitu nazungumza? Kuna kitu Mungu anataka. Laiti ungeelewa. Kuna wakati nafikiri Mungu akituangalia, anatuangalia kama alivyokuwa anaiangalia Yerusalemu. Inafika mahali akiwa kwa mbali anaiangalia Yerusalemu, akaanza kusema, Yerusalemu, Yerusalemu, wewe uwauae manabii. Laiti ungezijua nyakati, majira ya kupasayo kutafuta kupata amani, maana mabaya yako mbele yako. Lakini ni mara ngapi nimetaka kukukumbatia, kukuzingira kama vile kuku anavyozingira vifaranga vyake, lakini wakati Yesu anataka kuwazingira Yerusalemu hana habari. Niko mahali hapa ninasema WWK, ni mara ngapi Bwana anataka kuwatamia na nguvu zake, kuwafunika na uweza wake, lakini wakati anatamani nyie hamuelewi, mnashughulika na mambo mengine. Niko mahali hapa niseme now is the season, wakati huu ndio majira yenyewe ya Bwana kukuatamia, kuatamia huduma yako, kuatamia kipawa chako, kuatamia karama yako. Bwana ana haja na wewe mwanamke. Kwa ajili ya Kigoma hata nyamaza, kwa ajili ya Tabora hata nyamaza, kwa ajili ya Arusha hata nyamaza, kwa ajili ya Kilimanjaro hata nyamaza, kwa ajili ya Tanga, kwa ajili ya Songea, kwa ajili ya Kagera, kwa ajili ya Mwanza, kwa ajili ya huko Musoma, kila mahali bara na visiwani na Afrika, hata nyamaza. Bwana ana kitu na wewe. Kiingereza sio shida, watakutafsiria, lakini wewe tafute Bwana. Sijui vitu gani. Wengi wanasema tunataka pesa. Sio pesa, unamhitaji Mungu. Wengine wanasema hatuna vyombo. Sio vyombo, unahitaji upako, unamhitaji Mungu. Upako utakupa unachokitaka. Piga magoti, piga magoti, kubali kumtafuta Bwana, kubali kujinyenyekeza. Hakuna wakati Mungu anatafutwa akanyamaza. Hakuna wakati utamtaka Mungu akakunyamazia kimya. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa haki. Bwana asifiwe. Nazungumza habari za Daniel. Kila tatizo lililotokea, Daniel alikuwa ni mtu wa maombi tangu ujana mpaka uzee. Sura ya pili mstari wa 16 na 18. Najaribu kukimbia. Daniel akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Daniel 2 sura ya 10, sura ya pili mstari wa 16 na 18. Daniel 2:16 na 18 mstari wa 17 sasa. Ndipo Daniel akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania, wakina Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Daniel na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Historia inaonyesha hao watu walikuwa ni wanaume wa maombi. Jambo lolote likitokea, mahali pa kwanza kulipeleka ni magotini. Nilipigiwa simu kwa habari ya mtoto. Tena wakati amezaliwa Dar es Salaam, nikasikia kumwambia mama yake, huyu mtoto umuombee sana. Na nilimwambia mke wangu, nikamwambia amuombee huyu mtoto. Alafu nikasema kilichotokea yule mtoto ameanza kushikwa na degedege kali, anakakamaa, wamempeleka hospitali kila mahali, haiwezekani. Kila wakipima hakuna ugonjwa. Mpaka mama yake anataka kuhama mkoa, nikamwambia usihame, kaa hapo hapo. Nikamwambia uendi popote, kaa hapo hapo. Nikamwombea siku moja, mke wangu ananiambia muombee. Nikaamua kumwombea. Lakini siku moja nikasikia tu hasira. Hasira tu. Kwenye ibada ya nyumbani nikamwambia ibada leo ya nyumbani ni ya kumwombea yule mtoto. Nikasema tunamuombea hitaji moja tu. Nataka niwaonyeshe ukiamua chochote kinabadilika. Tuliomba maombi ya kawaida, tunaomba mtoto anaumwa. Siku ile ya hasira nikamwambia leo, nikakaa kwenye keyboard. Nikaongoza ibada ya nyumbani. Wakati naongoza ibada nikapiga simu nikaweka loudspeaker. Nikaanza kuomba, nikamwambia kila mtu omba. Tukaomba, tukaomba, tukaomba muda wa kutosha. Baadaye nikasema amen. Wakati namaliza maombi, yule mama mchungaji akanipigia, akaniambia usikate simu, usikate simu. Akaniambia pastor, siku sijui ilikuwa ni juzi yake, akaniambia niliota umepiga simu, akaniambia weka loudspeaker.
Ulivyosema weka loudspeaker, ukaanza kuomba kwa nguvu kwa ajili ya mtoto. Alafu ghafla ikawa kama nikaona mtoto alikuwa amefungiwa kwenye grili, yani maana yake kuna gereza, yule mtoto alikuwa amefungiwa. Kwa kadri ulivyoomba, ulivyokuwa unaomba, gereza likafunguka. Alafu yule mtoto akatoka. Nikaanza kupiga kelele, nikaanza kumshangilia Bwana. Unajua kilichotokea? Kuna message iko hapa ameniandikia juzi. Ni juzi kama sio jana, sikumbukagi tarehe, muelewe, kama juzi au jana. Ananiambia, "Pastor, mtoto ni mzima. Tangu siku ile nimemwombea, shida imeisha ya kukakamaa." Nataka niwaambie, kuna vitu ukilegea shetani anakupandia kichwani. Kuna namna ukiamua unamkanyaga shetani. Kilichokukanyaga unaweza kukikanyaga, kinachokutesa unaweza kukitesa. Ni maamuzi ulionayo. Na kuna maombi ukiyaomba ni maombi lakini hayataleta matokeo. Lakini kuna maombi ukiamua, nataka nikuambie, shetani anaelewa. Unaelewa kitu nazungumza? Hatuna undugu na shetani. Shetani sio shemeji yetu. Kwa hiyo hakuna kucheka na shetani, kwa sababu hata yeye hacheki na sisi. Shetani ametuharibia watu wengi. Shetani ameharibu mazingira yetu. Hakuna haja ya kumbembeleza shetani. Kuna kila sababu ya kuwa na hasira kwa sababu ya yule nyoka anayeharibu ndugu zetu. Na kwa sababu hiyo, omba hiyo roho ingie ndani yako katika jina la Yesu. Kama ulikuwa uombi, katika jina la Yesu, unapotoka mahali hapa, geuzwa. Roho ya maombi izame ndani ya maisha yako. Roho ya kumtafuta Mungu izame ndani ya maisha yako. Ulikuwa unaomba dakika 5, katika jina la Yesu, roho ya kuomba na kuomba ingie ndani ya maisha yako. Kama unaamini sema amen. Na imekuwa. Waliomba wakapata ndoto. Yani maombi yalisababisha Mungu ahamishe ndoto ya Nebukadneza iingie ndani ya Daniel na kumpa tafsiri. Maombi. Unataka kuniambia kitu gani? Kila nikikumbuka nina nafasi ya kuomba, naamini inawezekana. Kwa hiyo mtu akiniambia hakuna uamsho, sikuelewi. Wakati unaongea na mimi unaongea ukitokea wapi? Nataka nijue umekaa wapi ukiongea hivyo. Unapopinga kwamba Mungu hatafanya, umekalia wapi? Uko wapi? Umekaa kwenye nafasi gani? Ndio uzungumze hayo maneno. Nani ananisikia kitu nasema? Lazima nijue umekaa wapi. Danieli 6 na mstari wa 10. Danieli 6 mstari wa 5 na mstari wa 10. Naruka mistari kwa sababu najua hizi story mnazijua. Nachotaka nikuonyeshe ni msimamo wa Daniel. Mstari wa 5, sura ya 6 mstari wa 5. Anasema ndipo wale watu wakasema hatutapata sababu ya kumshtaki Daniel huyo isipokuwa tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Maana yake Daniel alikuwa ni mtu wa maombi mpaka kila mtu alijua. Wakasema dhambi ya Daniel tutaipata tu kwenye Mungu wake, kwa sababu kwa habari ya Mungu Daniel anaeleweka. Kwa hiyo tutafute sheria. Mstari wa 10, hata Daniel alipojua ya kuwa maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara 3 kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Maana yake sio utaratibu mpya alianza. Maana yake vikwazo vilivyotokea hakubadilisha utaratibu wa kumtafuta Mungu. Sasa kwa nini nimeamua kusema hivyo? Nimetaka kuwaonyesha kwamba viwango vya Daniel, nguvu ya mafunuo ya Daniel. Biblia inasema Daniel alikuwa na neema katika mafunuo, alikuwa na neema katika maono na ndoto. Lakini nataka niwaambie ile nguvu ya mafunuo, maono na ndoto ya Daniel ilitengenezwa na aina ya maisha yake. Aina ya maisha yake. Maana watu wanaona tu vitu wanafikiri vilitokea. Wanaposoma habari za Daniel, Mungu akamfunulia maono mengi mpaka ya siku za mwisho, wanafikiri tu Mungu aliamua kumpendelea Daniel. Hapana, Daniel alitengeneza mfumo wa maisha unaoruhusu Mungu kutembea ndani ya maisha yake. Alitengeneza mfumo ndani ya maisha yake unaoruhusu Mungu kuachilia maono, mafunuo, kuleta majibu katika kipindi chake. Pale ambapo wanadamu wamekwama, Daniel alikuwa na majibu.
Belshaza alipokwama, malikia mke wa Nebukadneza alikuwa anaishi, akasema kuna mzee katikati yetu, alikuwa kijana, alileta majibu kipindi cha baba yako, mtafute atakupa majibu. Akatokea akamwambia nitakupa kila kitu. Akamwambia sina haja ya hivyo vitu, lakini nitakupa tafsiri. Akampa ile tafsiri ya Tekeli, Mene Mene, Tekeli na Peresi. Akampa tafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampa uwezo wa kujua hivi vitu. Sisi ni majibu ya Tanzania. Sisi ni majibu ya vijiji vyetu. Sisi ni majibu ya Afrika. Sisi tunaweza kuzuia tukitema tunazuia. Sisi tunaweza kuruhusu tukisema tunaruhusu. Sisi tunaweza kuinua tukisema tunainua. Kile tutakachokubali kufanya kama tutakaa na Mungu kinawezekana. Kwa haraka nataka niwaonyeshe kwamba katika vipindi vyote vya mwanadamu, historia ya mwanadamu, shetani amepachika watu, aidha kwa kuwapachika au kwa kuwaingizia mawazo. Wanakuwa na mawazo yake, wanatunga sera, wanaweka sera, wanaweka sheria katika maeneo wanayoyaongoza, lakini bila wao kujua kwamba kuna mtu yuko juu yao. Umeelewa kitu nazungumza? Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Nakimbia jamani. Danieli sura ya 9 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Anasema kwa kusoma vitabu. Lakini kitu ninachotaka kusema, nalifahamu. Maana yake alifahamu sasa ni nini? Alifahamu haya ni majira gani? Alifahamu nini kinapaswa kufanyika. Na kwa sababu alifahamu, akaamua kuomba. Na hii narudia kile nilichokisema jana. Kwa habari ya kuomba, unafika mahali unasema ninaamua kuomba. Kwa habari ya kufunga, unasema ninaamua kufunga. Kuna wakati tumbo linaongea kabisa. Siku ukisema ninafunga, unaanza kusikia njaa tangu saa 10 usiku. Kwa hiyo uelewe kabisa. Kuna watu walipoambiwa kwamba leo ni masaa 24, walisikia njaa tangu jana asubuhi. Wakati wanakunywa chai, wanasikia njaa ya leo. Unaweza kuelewa huyo ni adui. Na mchana anakula chakula, anawaza kuna masaa 24 kesho. Huyo ni adui. Yaani anakupa njaa wakati unakula chakula kwa sababu ya mfungo wa kesho. Na wengi wamesikia njaa, na wengi wamejaribiwa, wamekula chakula. Nataka niwaambie, umekulia huko hatujui, lakini sasa nimeshawaambia hivyo. Maana yake ni nini? Shetani anajaribu kutushawishi. Ni lazima ifike mahali uamue, unasema ninamtafuta Mungu. Umeelewa kitu nazungumza? Ni mimi nilienda shule ya Makumira, mimi nimesoma Makumira sekondari. Matokeo ya shule yangu yalizuiliwa. Ndio sababu unaweza kutafuta matokeo ya miaka mingine ya NECTA ya form 4 ukayapata. Ukiingia kwenye mtandao ya kwetu utayapata. Ya kwetu hayapo. Kwa sababu sisi yalizuiliwa. Wengine wameshapangiwa shule, sisi ndo zikaje. Itegemee ulipata wani, hakuna kupelekwa shule. Nikamwambia Mungu, hichi kitu hakijatokea hivi hivi. Nikamuuliza kwa nini niko Makumira? Nikafunga siku 3. Nilipofunga siku 3, wakati nimelala akatokea mtu mbele yangu, pap, tena naangalia hivi. Na mimi nikasema katika jina la Yesu. Yule mtu akasambaratika vipande, nikaona amesambaratika mbele yangu. Siku ya 3 ya kufunga, nikajua hapa kuna nguvu za giza. Nimekaa katika shule ya Makumira mpaka sheria za shule ziliniacha. Sheria za shule saa 12 unarudi. Mimi sheria za shule zilinishindwa. Kwa hiyo nakuja saa 3 walinzi wanafungua geti na waulizi umetoka wapi. Wanajua nimetoka kuhubiri. Nimehubiri Makumira. Mungu ametumia mikono yangu. Kuna binti alikuwa asikii, masikio yake yakafunguka, sikio lake moja likafunguka pap pale. Nikakutana naye miaka fulani hapo Dar es Salaam, akaniambia unanikumbuka? Nilikuwa sikio langu alisikii, uliponiombea likafunguka. Kuna binti alikuwa anatembelea fimbo, alisimama.
Kuna kipindi tumesimama, nguvu za Mungu zimetembea katika ukumbi wa wanafunzi tangu saa 10 mpaka saa 2, saa 3. Watu hawawezi kula chakula, ratiba ya shule imevurugika. Ikabidi mkuu wa shule kesho yake aje kumtafuta, who is Nimrod? Wakati anamtafuta Nimrod, mimi nimefukuzwa ada, nimesharudi nyumbani. Kwa hiyo tukapishana. Anatafuta Nimrod ni nani? Lakini nilikuwa ninafunga, nilikuwa namtafuta Mungu. Mapinduzi, vitu havitatokea. Na hakuna mtu special mbele za Mungu. Kila mtu ni special. Kila mtu anaweza kutumika na Mungu. Mungu angalii kabila la mtu. Mimi mama yangu nimewambia ni Muislamu. Baba yangu alikuwa mnywa pombe. Mimi sijazaliwa na watu wa kanisani. Nimekulia jirani na baa, kwa sababu nyumba niliyokuwa nakaa ni baa. Mimi ndio maisha yangu. Nimekaa hapo tangu darasa la kwanza mpaka la 7. Ndio yalikuwa maisha yangu. Mimi nimekuwa mwizi, nimelala makaburini mimi nikikimbia. Nimefanya wizi mpaka Mungu aliponiokoa akanisaidia. Nilikuwa mwanafunzi wa mwisho. Kama Mungu ameweza kubadilisha na kuamua, wewe anaweza kukutumia. Wewe anaweza kukupaka mafuta. Hakuna mtu special mbele za Mungu. Kila mtu anaweza kuwa chombo cha heshima mbele za Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba chombo kile kitakachojifanya cha heshima kitakuwa cha heshima. Maana yake sio habari ya Mungu anakifanya chombo kuwa na heshima, ila ni chombo kinajifanya kuwa na heshima mbele za Bwana kwa maamuzi, kwa maamuzi, kwa maamuzi, kwa maamuzi utakayoamua kuyafanya. Ukiamua kula chakula wiki nzima ni shauri yako. Ukiamua kupiga magoti ni shauri yako, lakini maamuzi yako yataruhusu Mungu kutembea na maisha yako katika jina la Yesu. Kama unanisikia sema amen. Maana watu wanasema amejaliwa, hakuna aliyejaliwa. Wanasema huyu wa tofauti, hakuna wa tofauti, ila anaamua kutengeneza mfumo wa tofauti. Wakati wengine wanaamua kufanya hivi, unageuza njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiongee mambo mengi sana. Danieli 10 mstari wa 2 na wa 3. Baada ya Daniel kujua, alifanya maamuzi. Wewe unachojua umefanya maamuzi gani? Alipojua alifanya maamuzi. Danieli 10 mstari wa 2 na wa 3. Anasema katika siku zile mimi Daniel nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Mstari wa 3, sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Nataka uelewe, wakati anaongea hivi alikuwa ni mzee wa miaka 70 na kitu. Anaongea hapa, sio kijana, ni mzee sasa, kwa sababu ni kipindi cha kina Dario, ni kipindi cha Umedi na Uajemi, sio kipindi tena cha ujana. Lakini bado alikuwa na misimamo ya kufunga. Mstari wa 12 kwenye hiyo sura ya 10 anasema hivi, ndipo akaniambia baada ya kuomba, nimejaribu kuchagua mistari. Mstari wa 12 anasema, ndipo akaniambia usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu. Ndio sababu nimezungumza ufahamu. Kwa kusoma maandiko nikapata ufahamu. Na hapa anasema tangu ulipotia moyo wako ufahamu, anasema na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Maana yake ninachotaka kusema ni nini? Daniel baada ya kusoma na kujua kwamba huu ni wakati wa Israeli kuwa huru, huu ni wakati uliotabiriwa na baba yetu Yeremia ya kwamba tutakaa miaka 70 na miaka 70 imetimia, akaanza kumwambia Bwana tuhamishe, akaanza kumwambia Bwana fanya kitu, akaanza kumwambia Bwana badilisha mazingira katika jina la Yesu, badilisha mazingira. Alipotamka kubadilisha mazingira, mbingu zikaitika kule. Bwana akamwambia Gabriel, shuka, maana kuna mtu amepata akili katikati ya Israeli, kuna mtu mwenye ufahamu katikati ya Israeli, kuna mtu amenyenyekeza moyo wake. Bwana anaangalia ndani ya WWK, Bwana anaangalia ndani ya Tanzania, ndani ya TAG, anaangalia ni nani mwenye akili anayejua ni wakati wa vilema kutembea, ni wakati wa watu kufunguliwa, ni wakati wa makahaba ku.
Ni wakati wa watu kugeuzwa. Anatafuta, akamtuma Gabriel. Mstari wa 13, Danieli hiyo hiyo 10 mstari wa 13 anasema hivi, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa wale wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Anafika mahali anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Hii ni pointi nataka nikuonyeshe ya kwamba maombi ya Daniel alipoamua kumuomba Mungu siku ya kwanza Gabriel alitumwa. Kwa siku 21 Gabriel alizuiliwa hapa asionane na Daniel. Na Daniel akaamua kuomba. Na nataka niwaambie haya maombi ya Daniel. Daniel akuamua kuomba siku 21. Aliamua kuomba mpaka kitu kitokee. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba katika siku ya 21 ndipo ambapo alipata access ya kushuka. Baada ya Michael kuja, akamwacha Michael anapigana, ye Gabriel akashuka, akaleta majibu kwa Daniel. Na akamwambia nimemwacha Mika akipambana na wakuu wa Uajemi. Na wakati huo dola ilikuwa inatawala ya kibinadamu ni nini? Ni Uajemi. Na katika ulimwengu wa roho ni nini? Ni Uajemi. Maana yake ni nini? Ukiona duniani kuna photocopy yake katika ulimwengu wa roho. Okay, acha niseme kwamba ulimwengu wa roho ndio original, dunia ni copy. Maana yake ni nini? Kama kuna mkuu duniani, wanatengeneza mkuu katika ulimwengu wa roho. Na yule mkuu wa ulimwengu wa roho anaingiza mikakati yake katika wakuu. Na ndio sababu Biblia inasemaje? Kabla ya mambo yote ninataka dua, nataka sala na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa habari ya wafalme, kwa habari ya wenye mamlaka, ili nchi iwe na amani na ustahivu. Maana yake ni nini? Kwa nini anasema ombea wakuu? Kwa sababu msipowaombea, maana yake kuna mawili. Kuna aidha nyie muingize kitu ndani ya wakuu kama maagenti wa Yesu Kristo, au nyie mlale maagenti wa adui waingize kitu ndani ya wakuu. Lakini nataka niwaambie, hakuna mahali popote wakuu watatawala bila influence ya ulimwengu wa roho. Hiyo lazima uelewe. Maana yake kabla hujakipinga kitu kwa kuandamana, jifunze kupinga kitu katika ulimwengu wa roho. Mnielewe hivi. Ndio sababu kuna mahali kuna ukahaba. Kila atakayezaliwa, sio watu wana tabia mbaya, ni roho inayotawala pale, inaamuru hivyo. Uelewe hicho kitu. Ndio sababu kuna mahali kuna magonjwa. Kila atakayekuja pale, watu wanasema tangu nimeingia hapa watoto wangu wanaumwa, ila nikiondoka wamekuwa wazima. Hiyo allergy gani? Unakuta watoto wote wana matatizo fulani. Hapana, kuna roho inayoamua. Maana yake ni lazima tusimamishe roho nyingine iamue. Ndio sababu kuna mahali kwenye taifa hata wakuu wa nchi wanapobadilika, kila mkuu anapoingia kuna kitu kinatokea. Kama uelewi, kuna kitu kinatokea. Sio wao wanataka, ila ulimwengu wa roho unaamua, kwa sababu ulimwengu wa roho una nguvu kuliko damu na nyama. Lazima uelewe hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati unaona kama vitu vinakwama, jiulize, usianze kuangalia kibinadamu. Kwa hiyo Daniel alipoomba ndipo akaruhusu mapenzi ya Mungu. Ndipo hapa tunasikia Dario anasema nilikuwa nimelala. Koresh anasema nimemsikia Mungu wa mbinguni akiniamuru kwamba ondoka kanijengee nyumba. Anasikia Dario sasa anasikia ni Dario Koresh. Anasikia sauti ya Mungu ikisema, anaandika waraka, anasema nilikuwa nimelala na Mungu akaniamuru, Mungu mkuu akaniambia kanijengee nyumba hekalu kule. Tunaanza kuona mfalme ambaye sio Mwisraeli, mataifa, anaanza kuhangaika kushughulika na Waisraeli. Nini kimetokea? Kuna mwanaume anaitwa Daniel alipiga magoti na sauti ikatoka, maono ya kimungu yakaingia ndani ya mfalme, yale maono ya kishetani yakakatwa, yakaingiza agenda za ufalme wa Mungu. Umeelewa hicho kitu? Maana yake hapo tumenyang'anyana. Umeelewa kitu nazungumza? Ndio sababu ni muhimu kuomba. Mstari wa 20 anasema hivi, ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakujia? Anasema sasa nitarudi nipigane na mkuu wa Uajemi, nami nitakapotoka huko, tazama mkuu wa Uyunani anakuja. Maana yake nini? Baada ya Uajemi, dola iliyokuja ya kidunia ni nini? Uyunani. Na ulimwengu wa roho nani amebadilika? Mfalme ule wa zamani wa kiroho anabadilika, anakuja mfalme mwingine wa nini? Wa kiroho. Unaweza kuelewa. Na akija Anaingiza ajenda ndani ya wafalme wa kimwili. Ndio sababu nimezungumza, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kuna watu nataka nikwambie, hata kuamka asubuhi ni Mungu anayekuamsha. Kuna wakati unajisikia, unajikuta unaamka, unajikuta umefanya kazi umechoka, lakini ikifika saa 10 unajikuta uko macho kuomba. Ni wakati frequency zako na Mungu ziko vizuri. Lakini kuna wakati ukikaa vibaya, utalala saa 1 na utaamka saa 1. Yaani kama kuna blanketi la kiroho umefunikwa, hauwezi kuamka. Alamu utaiweka na utaizima mwenyewe, na utajiuliza kwa nini ninaizima. Katika jina la Yesu, kila blanketi ulilofunikwa liachie katika jina la Yesu. Kila chochote kilichokushika kikuachie katika jina la Yesu. Nyakati za maombi zikifika, nguvu ya kuomba itokee katika jina la Yesu. Mbingu zifunguke kwa ajili yako katika jina la Yesu. Kila mahali rindima, amen kabisa, iingie ndani yako. Omba kwa juhudi, omba kwa bidii, kwa sababu kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Omba kwa bidii katika jina la Yesu. Kwa bidii wala si walegevu. Kwa bidii wala si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana, sio walegevu bali kwa bidii. Iweni na juhudi. Biblia inasema Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, anawasalimu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Kolosai 4:12. Kolosai 4:12 anasema huyu jamaa anafanya bidii. Kuna watu wanasimama kwa sababu kuna watu wana bidii ya maombi. Kuna watu wanasimama na nguvu za Mungu. Kuna wahubiri wanasimama kwa nguvu za Mungu kwa sababu kuna watu wanaomba. Nataka niwaambie ni wakati wa kumwombea askofu mkuu kuliko kipindi kingine chochote. Amebeba ajenda ya Mungu katika kipindi chetu. Kila mahali Tanzania nzima mkimtaja, nataka niwaambie hatima ya Tanzania kwa sasa hivi ya TAG iko katika mikono ya Dr. Barnabas Mtokambali. Nataka niwaambie kuna maono atayapata kwa ajili ya maombi ya WWK. Kila mahali omba katika jina la Yesu. Endeni naye Ulaya, endeni naye Marekani, endeni naye kila mahali katika Afrika. Kwa maombi yenu tembeeni naye, kwa hekima, kwa maarifa, kwa ufahamu, tembea naye. Nazungumza hivyo, siongei kwa kujipendekeza, nataka mnielewe. Nazungumza hatima ya hili kanisa, kwa kuwa yeye ndio mkuu wa kanisa katika mwili hapa. Maana yake tembea naye, Bwana asimame naye. Huyu Epafra aliomba kwa ajili ya kanisa fulani likasimama imara. Kwa yeye alisema lazima hao watu wasimame imara. Akapiga magoti. Alipopiga magoti, vitu vikatokea ndani ya wale watu, wakathibitishwa, wakawa imara katika jina la Yesu. Ombeni kamati kuu ya utendaji ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Nataka niwaambie, aibu ya huku juu ni aibu yenu, heshima ya huku juu ni heshima ya kanisa. Ninajua mnataka heshima, nasema ombeni, msiwe walegevu, acheni ulegevu. Wewe ni mzee wa miaka 40, wewe ni mzee wa miaka kijana wa miaka 40, mzee wa miaka 50, 60, muda wote umekula ugali, sasa uache. Muda wote umekuwa mvivu, sasa acha. Amua sasa kubadilika. Muda wote ulifanya katika mambo mengine, ni nini umekipata? Chagua leo hii njia. Sikiliza, usiondoke na hisia. Usiondoke na hisia, ondoka na akili, ondoka na ufahamu. Fanya maamuzi, omba kwa bidii, omba kwa shauku, omba kwa shauku. Bwana asifiwe sana. Na kuombea roho ya maombi. Simama kwa miguu yako.